Bana, kama umefuatilia kwenye page ya Bongo Star Search kwenye mtandao wa Instagram, pengine ukakutana na video ikimuonyesha Master J yuko Madam Rita pamoja na Salama kama wanabishana fulani hivi kuhusiana na kwa contestants ambao pia wanashiriki katika Bongo Star Search, wakawa wanabishana mara mwanamke sijui nini na vitu kama hivyo. Tuko na Master J hapa atazungumza kuhusiana na hiyo clip ambayo imepostiwa kwenye page yao ya Instagram. Heshima yako mkuu.
Nashukuru sana. Mambo vipi sister?
Salama, tuko poa eh?
Alhamdulillah.
Kumekuwa kuna vitu vingi sana watu wanajiuliza kuhusiana na ile clip ambayo imepostiwa kwenye page yenu ya Bongo Star Search. Watu wakawa wanasema ule mlivyokuwa mnabishana vile ni kiki na nini, vipi ilikuwaje ile?
Ni kitu kidogo tu. Kulikuwa kuna nafasi by that time tulikuwa tunafanya top 15 kama sijakosea.
Okay.
Kwa hiyo ilibaki nafasi moja ya mtu wa 15. Kwa hiyo ilikuwa kati ya washiriki wawili ambao unajua majaji tuko watatu na tuko watatu maksudi ili kwamba wawili wakishapitisha ni kwamba mtu amepita. Ukiweka wanne, wawili wakikubali, wawili wakikubali, huko inakuwa draw. Kwa hiyo sasa wao Rita na Salama wakawa wamekubaliana kwamba msanii fulani ndo apite, ambaye mimi kusema kweli sikukubaliana nao. And stage hii tuliofika sasa hivi wote ni wakali, umeelewa? Kwa sababu ninavyokuambia top 15 inamaanisha tumeanzia top 32 na wote ni wakali kutoka yani mikoa yote ambayo tuliopita. Sasa kuna mdada ambaye mimi nilikuwa naamini yeye ndo anastahili kuliko huyu ambao wao wamempigia kura, umeelewa? Na tukifika stage hii issue ni serious. Hawa ni watu ambao wana hali ya chini, this is their chance, umenielewa eh? For their talent, yani kipaji chao kuwatoa. Kwa hiyo mimi kumtoa mtu sipendagi kumtoa mtu kirahisi rahisi. Unajua stage tuliofika sasa hivi ni tofauti ya ile stage za kwanza ambazo zina vichekesho. Now we are serious, now we have talent. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaambia tu kwamba jamani, huyu astahili, umenielewa? Lakini ni kwamba tu Salama alinizidi maneno. Ana maneno mengi, unajua tena Mzanzibari mwenzetu yule. Nikiongea maneno 10 yeye anaongea 500. Kwa hiyo akanizidi maneno, basi na mimi mwenyewe ni binadamu kidogo, akanigusagusa sehemu ambazo yeye anajua kabisa kimaneno kwamba nitakasirika, nikakasirika. But mwisho wa siku nilikuwa namtetea tu mshiriki ambaye mimi nilikuwa naamini kwamba ana kipaji kuliko hao wengine. Watanzania wameichukulia tofauti kwa sababu walifikiri tunatengeneza kiki. But hii ni season 9, miaka 9. Hatujawahi kufanya kiki miaka yote hiyo. Hatuhitaji kufanya kiki. Tuko kazini sisi, lakini kwa sababu wasanii, waigizaji, kila mtu Tanzania sasa hivi akitaka kutoa wimbo, akitaka kutoa kazi, anafanya kiki kwanza. Watanzania wameshazoea kwamba, umenielewa, kwamba nyie ndo mlivyo, lakini hawajui tu kwamba sisi hatuhitaji kufanya kiki, tuko mwaka wa 9, umenielewa. Mimi nilikuwa namtetea tu dada wa watu ambaye nilikuwa naamini yeye ndo alikuwa anastahili na ana shida kwenye maisha, naomba niseme kweli, vingine wataviona, sitaki kuviongelea hapa.
Okay.
Lakini kipaji anacho kuliko huyo ambao walikuwa wanamtetea hao wawili. Ile mimi kukasirika ni bahati mbaya tu, kwa sababu Salama alinizidi maneno, mshenzi yule. Yeah.
Tokea safari imeanza mpaka sasa hivi mlipofikia, unahisi changamoto ilikuwa wapi hasa zaidi kuwapata hawa ambao wapo idadi ya watu 15 waliopo hapa mpaka sasa hivi?
Unajua cha kwanza watu wajuake mpaka tumefika top 30 tumeshaona watu ambao si wakali wengi sana, na wengi wanakuwa ni vichekesho. Ndio maana nimesema kwamba awali, ndio maana watu wanacheka sana, kwa sababu unajua tunaenda kwenye mkoa tunaona watu 2000, watu 3000.
Okay.
Lakini kwenye 3000 ukumbuke lazima tuondoke na watu 5. Lakini kwenye hao watu 2000, 3000 wengi ni wabovu mwisho wa siku. Lakini ni binadamu wenzetu ambao ubongo wao unawaambia kabisa kwamba wana kipaji, ndio maana wanakujaga pale wanafanya vituko. Hiyo stage hizo za mwanzoni mimi haziniumizagi sana, lakini tukishaanzaga from top 30, yani stage ambayo tumefika sasa hivi, inauma kwa sababu wote ni wakali.
Okay.
Wote ni wakali. It just depends kwamba siku hiyo mtu umekuja with your game face on au not, umeelewa? Hapa mimi ndo napataga changamoto. Zile stage za awali hamnaga tabu kwa sababu wengi ni wabovu kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi unazungumziaje kuhusiana na hawa ambao sasa hivi wanafanya mashindano, ushindani ukoje?
Kwa mtazamo wangu,
Kwa mtazamo wako.
out of all the 9 years, mwaka huu ndo tuna wasanii wakali kuliko miaka yote mingine.
Okay.
Yes. Na nashukuru Wadada wamejitokeza sana mwaka huu. Kwa hiyo tuna Yes, kwa hiyo wadada wametokeza wakali, I'm so happy about that.
Tofauti na miaka iliyopita.
Alafu hip hop in the house. Kwa hiyo tuna hip hop vile vile. Nimeshukuru sana mtu wa hip hop, watu wa hip hop wamefika mpaka top 15.
Okay.
Yes, kwa hiyo mimi mwaka huu niko very excited. Yeah, kwa sababu ni tofauti kwa kiasi kikubwa na hiyo miaka mingine 8 iliyopita.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa wale ambao wanaangalia Bongo Star Search na wanasema kwamba Bongo Star Search inainua vipaji.
Yeah.
Neno moja kwao wale ambao wanaamini kwamba Bongo Star Search inainua vipaji Tanzania.
Yeah. Kwa mtazamo wangu, sisi hatuinui vipaji, sisi tunamulika vipaji. Hii ni show ya televisheni, sawa eh? Wengi wanachukulia kwamba BSS ni record label. BSS sio record label jamani. Sisi hatu promote na kumarket wasanii. Sisi tunazunguka tu kutafuta vipaji, tunavimulika ili watu wavijue. Tatizo ya Tanzania, hamna record label inachukua hivyo vipaji na kufanya nao biashara. Hata mwaka mmoja, tumefanya miaka 8. Lakini hamna hata record label moja au manager ameshawahi kumchukua msanii wa Bongo, wa BSS Bongo Star Search wakafanya nao biashara. Ndio maana tukimaliza tu show wale wasanii wanabaki wamehang, alafu lawama tunatupia nyinyi, unaona wasanii wenu wafanye vizuri. Jamani, sisi tumeenda tu kuwatambulisha, lakini kuna jukumu la record labels kuwachukua sasa na kufanya nao biashara.
Okay.
Naomba tu niwaambie record labels, jamani, wachukueni, ni bure, I cost anything. Kwa sababu sisi tunatengeneza kipindi cha televisheni na hela zinatengenezwa kwenye upande wa kipindi cha televisheni, sio kwa kupitia mziki wa hawa wasanii. Wanatakiwa kuwachukua ili wafanye nao biashara na rotation ya wasanii kidogo ibadilike, kwa sababu kuna wasanii wako kwenye game miaka 20 sasa hivi. Jamani, tuachie hata vijana jamani.
Okay, tumalize na hiyo Master J. Umeona kama kuna vipaji vinakuwa ni vingi tofauti na waimba mziki. Kunakuwa kuna watu wanakuja kwa ajili ya kuchekesha na nini.
Sawa sawa.
Watu wakawa wanasema kwa nini kusiwe na ile system ya nyie kuchukua watu ambao labda wakawa wana vipaji na tofauti na kuimba.
Yeah. Madam Rita, Chief Judge, tumeshaongea kwa urefu sana kuhusu hiyo issue.
Okay.
Hatuwezi kufanya hiyo show ndani ya BSS. BSS ina kibali chake. Watu waelewe hivi vitu vinaenda na vibali vya BASATA. Kwa hiyo hiyo ni show nyingine. Kwa hiyo alisema kabisa kwamba atakaa chini wa brainstorm kuona wanaweza wakafanyaje ili waanzishe show nyingine, kwa sababu itakuwa sio BSS. BSS inatafuta waimbaji, wafokaji na hip hop artists. Unaelewa, waimba basically. Hiyo issue ya wachekeshaji sijui sarakasi na hiyo ni hicho ni kibali kingine na ni show nyingine ambayo in the future amesema kwamba angependa kukifanyia kazi kusema kweli. Yeah.
Shukrani sana kwa time yako Master J. Na hongera sana kwa kazi nzuri.
Asanteni sana. Na wewe pia.